Mtazamaji wa Pov TV, ni siku nyingine tumekutana katika kipindi cha Jitambue. Mimi ni wako mtangazaji Simon Mwendesha, niko na mgeni wangu ambaye atajitambulisha. Karibuni sana.
Naitwa Msafiri D Mabuba.
Ndugu Msafiri, upo usemi unaosema ugumu wa maisha ni kipimo cha akili. Usemi huu una maana gani? Karibu sana.
Yaani sielewi nani aliyeleta usemi huu, lakini ukweli ni kwamba hakukosea hata kidogo. Anaposema ugumu wa maisha ni kipimo cha akili, ana maana kwamba maisha yanapokuwa magumu kwa mtu, hapo ndipo tunajua akili ya yule mtu, kwamba yule mtu anaweza kufikirisha ubongo wake. Tutajua kama wewe ni taira au una akili. Ukiendelea maanake una akili, ukifeli maanake ni taira. Tayari hapo ugumu wa maisha umeshasababisha tukupime, tujue wewe ubongo wako unafanya kazi ama hufanyi kazi. Maanake mtu anapopita kwenye ugumu wa maisha ukamuona amefeli, ameanguka kabisa, wengine mpaka kifo kinawabeba, ujue huyo mtu akili yake ilikuwa finyu na alikuwa fikirishi akili. Lakini unapoona mtu amepita kwenye magumu, kwenye ugumu wa maisha na bado akaenda mbele akatoboa, maanake huyo mtu anafikirisha akili, ana akili. Ndio maana akasema ugumu wa maisha ni kipimo cha akili. Unakuta mtu, ndugu mwendesha, maisha yamempiga, lakini ukimwangalia vizuri unagundua kabisa pamoja na kwamba huyo amepigwa na maisha, lakini bado ana vitu ambavyo vinaweza vikamfanya akainuka, ila hajainuka tu kwa sababu hajafikirisha ubongo. Mtu analia maisha yamempiga, lakini ukimwangalia anakaa nyumba ambayo halipi kodi, labda ni ya wazazi wake ama ni ya kwao ama ni ya urithi, lakini pembeni ya hiyo nyumba kuna kaeneo kadogo ambako anaweza akalima hata bustani, akalima bustani ikamsaidia kuendesha maisha, kupata 500 kwa siku, basi akasonga mbele. Lakini mtu afikirishi ubongo. Ni lazima mtu ufikirishe ubongo, uangalie nini kinanizunguka na kinachonizunguka kitanisaidiaje mimi kusonga mbele na maisha, au nina nini? Nina sauti, naweza nikaitumia sauti kunipa hela. Nina mikono, naweza nikaitumia mikono kunipa hela. Nina miguu, naweza kuitumia miguu kunipa hela. Lazima mtu ufikirishe ubongo. Angalia maeneo ambayo watu wanakaa. Watu wanakaa wana shida nyingi, kuna mahitaji katika yale maeneo. Kuna watu wanataka sabuni, kuna watu wanataka viberiti, kuna watu wanataka maji, kuna watu wanataka, kila eneo lina fursa yake. Hebu fikirisha ubongo, alafu uangalie maeneo yanayokuzunguka. Wewe una nini? Unaanza na kipi? Bahati mbaya watu wengi sana, ndugu mwendesha, huwa wanaweka makisio makubwa. Mtu anashindwa hata kuendesha biashara ndogo tu kwa kuanza nayo, kwa kiwango cha mtaji mdogo tu, anaanza kung'ang'ana, anasubiri afikishe milioni 5, 6 ndo aanzishe biashara, wakati ana 10,000 ambayo anaweza akachukua karanga za 3,000 akakaanga akaanza kuuzauza, kesho ana faida 200 akaongeza tena nyingine. Mtu anasubiri aanzishe biashara, akisubiri hela yake ijae ifike milioni 2 afanye kitu fulani, wakati ana 50,000. Ile 50,000 unaweza kufanya kuanza biashara ya matunda, ukauza matunda. Kwa bahati mbaya zaidi, ujue watu yani akili zao hazifikiri. Watu wengi akili zao hazifikiri. Biashara ya matunda ni biashara ambayo ni simple sana kuianzisha, mtaji wake ni mdogo, lakini unakuta mtu amedua. Na baadhi ya watu wanapenda kuchagua kazi. Kuchagua kazi ni kifo kwa maisha yako, yaani umekiita kifo mlangoni, kwa sababu fursa iliyoko ni ya wewe kwenda kuzibua vyoo, lakini matokeo yake umekataa kwenda kuzibua vyoo kwa sababu unachagua kazi kwamba nikiwa mzibua vyoo ile harufu nini, kushika kinyesi cha watu sijui nini nini, umekataa kwenda kwenye kazi. Akili yako imelala hapo kwenye kipimo cha akili ambacho ni huo ugumu wa maisha, unaonekana wewe hufikirii, huna jipya, ubongo wako umelala na unahitaji kuamshwa. Lakini leo nawaamsha, amka.
Hayo magumu unayoyapitia sio wewe wa kwanza kuyapitia. Kuna wengine walianza wakapitia hayo magumu kama wewe unavyoyapitia, na wengine walikuwa na magumu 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 makubwa kuliko wewe ya kwako hayo, ambayo yanakufanya wewe unalalamika kila siku, unataka kuwa ombaomba, wakati ukijiangalia una uwezo kabisa wa kuanzisha kitu ambacho kitakunyanyua wewe, kikakupeleka mbele, kitakunyanyua wewe kiuchumi na hata kiafya. Kwa hiyo watu lazima tufikirishe bongo zetu. Aliyesema ugumu wa maisha ni kipimo cha akili hakukosea. Alikuwa na maana hiyo kwamba utamjua mvivu maisha magumu yakimpitia, utamjua mtu ambaye sio mvivu, hodari wa kazi, maisha magumu yakimfikia. Lakini sasa sisi tumekaa tu tunashangaa shangaa, tunakodoa macho, hatufikirishi ubongo kwamba tutafanya nini tukue. Tunafikirisha ubongo. Mara nyingi watu wanalalamika, wanaishia kulalamika, Kuwalaani wengine kwamba hawajawasaidia. Unakuta mpuuzi mmoja analaani hata wazazi. Mimi nalaanigi wazazi wangu, kwa nini hawakunifanyia kitu fulani? Wewe washukuru walikuleta duniani, hawakukuua, mimba yako haikutolewa ukaletwa duniani. Kama uliletwa duniani umeshajikuta hivyo ukiwa mzima, pambana usonge mbele na maisha. Acha kulalamika lalamika, acha kuwahukumu wengine, na uache kujihukumu wewe mwenyewe. Kwani unajihukumu? Una mikono na miguu. Na nyie, yeye ambaye hana mikono lakini anayo miguu na kichwa, angalie kuna nini cha kufanya. Yaani katika mazingira yanayokuzunguka lazima kuna kitu ambacho kipo, ukikifanya utanufaika, na ndio hicho hicho unachokidharau ambacho kumbe ndio kimepangwa ili kikuinue wewe. Wewe usiye na miguu na mikono, jitazame vizuri, una kitu ambacho ukikifanya kitakuinua, ndio hicho kimepangwa kikuinue wewe. Haijalishi ni size gani ya hicho kitu. Usikione kwamba ni kidogo. Kama ni kidogo, anza nacho hicho hicho, kitakuwa kikubwa. Na kama ni cha size ya kati, anza nacho hicho hicho, ndio ulichopewa uanze nacho. Una mikono, una miguu, una macho, una pua, una masikio. Fikiri ni nini unachoweza kufanya kikakusaidia wewe kuinuka.
Asante sana ndugu mtazamaji wa POV TV. Tumeenda kusikia mambo mbalimbali kutoka kwa mchambuzi wangu ambaye ni Msafiri. Natazamia wiki ijayo tutakuwa na mada nyingine kemkem. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwenye channel yetu ya POV TV. Mimi ni wako mtangazaji Simon Mwendesha. Mpaka juma lijalo tutaonana tena. Bye bye.